Yetu pamoja na familia yake Martine Shigela kwa msiba huu mkubwa kumpoteza kipenzi chako Magdalena. Sisi ambao tulipata fursa ya kumfahamu Magdalena tunajua umepata pigo kubwa sana. Kwa hiyo kwa niaba ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya mawaziri, lakini pia tunaongozwa na viongozi wetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Dr. Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, naomba pia upokee salamu zao za pole kwa niaba yao. Hatuna mengi ya kusema kwa sababu ni matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi kama serikali tumepoteza mtumishi wetu ambaye alikuwa katika sekta ya afya, sekta ya elimu, tumemsikia mkurugenzi wa jiji, lakini tunafahamu familia mmepoteza mke, mmepoteza mama, mmepoteza dada, mmepoteza shangazi. Hatuna maneno mazuri ya kuwafariji zaidi ya kusema poleni sana na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Magdalena. Na sisi viongozi wa Tanga kwa kweli Shigela hatuna mengi ya kusema, pole sana. Tunakuahidi tutakuwa nawe bega kwa bega katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu apumzike kwa amani kipenzi chetu, rafiki yetu Magdalena. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen. Asanteni sana, poleni sana.
Na kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa ndugu Daniel Chongolo, tunatoa pole sana kwako ndugu Martine Shigela kwa msiba mkubwa huu ulioupata. Tunaomba upokee salamu za pole kutoka Chama cha Mapinduzi. Ndugu yetu Martine Shigela, Mheshimiwa Rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ndugu Samia Suluhu Hassan, tangu amepokea taarifa za msiba huu anatoa pole sana kwako. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Watanzania wote, tunasema pole pole sana kwako wewe na familia yote. Ndugu yetu Martine Shigela, Chama cha Mapinduzi kiko nawe katika kipindi hiki kigumu unachokipitia cha kuondokewa na mpendwa wako Magdalena. Sio tu mke wako, bali ni rafiki yako wa karibu na mlezi wa watoto wako katika familia yako. Maandiko matakatifu yanasema kwamba tufarijiane sisi kwa sisi, na tuko hapa kufarijiana sote, lakini mfariji mkuu ni Bwana Yesu, naye ukimwamini hatokuacha. Kwani maandiko yanasema kila aliyezaliwa na mwanamke kufa ni wajibu. Sisi sote tunakuombea usiku na mchana, na niwaombe tu ndugu zangu sote tuendelee kumwombea Martine na dada yetu Magdalena ili Mungu wetu wa mbinguni aweze kuilinda na kuitunza familia hii. Na katika imani tunaamini kila amwaminie Bwana Yesu na kila amwaminie Mungu atakapokufa ataishi. Kwa maneno haya ambayo tumepewa na viongozi wa dini, tunaamini ndugu yetu Magdalena anaishi. Tuendelee kuyaenzi yale mema aliyoyaishi katika uhai wake hapa duniani, lakini tuendelee na sisi kujiombea wenyewe, na mwisho wa ugeni huu tukutane naye mbinguni. Kaka Shigela, Mungu wetu wa mbinguni kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi aendelee kukufariji wewe kila uchwao pamoja na watakatifu wote, na mwisho wa ugeni huu tukutane na ndugu yetu Magdalena. Raha ya milele umpe Bwana. Magdalena apumzike kwa amani.
Viongozi wa chama na serikali tunaoongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa masikitiko makubwa, chama na serikali mkoa wa Morogoro Tunaungana na wewe katika msiba huu mkubwa uliokupata. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro na wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Morogoro, tunaungana na wewe katika hili lililokukuta. Lakini nataka niseme kwako kama mjumbe wangu wa kamati ya siasa ya mkoa wa Morogoro, mkeo Magdalena amelala na Bwana atamfufua siku ya mwisho. Unachotakiwa kufanya, wewe ndiye uliyebaki, yeye ameenda kuwatengenezea makao. Wewe msaidie kutengeneza makao hapa duniani. Cha kwanza, yeye ni mwanadamu, aliishi na wanadamu. Kama ana madeni, kumbuka kulipa madeni yake ili yeye aendelee kupumzika salama. Na wale anaowadai, nina imani watajitokeza mbele yako, basi kwa ajili yake wewe utapokea. Lakini kingine, fanya ibada sana kwa ajili ya kumcha Mungu ili uendelee kuiweka mikononi mwa Mungu familia yako. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Asante sana.
Sisi tunakupa pole sana na tuko pamoja na wewe. Tunamwombea mama yetu apumzike kwa amani na jina la Mwenyezi Mungu lihimidiwe. Pole sana, pole sana mkuu, pole sana. Asanteni sana.
Asante sana.
Mkuu wa mkoa mwenyeji Mheshimiwa Amos Makalla ambaye hajaweza kuwa nasi leo kwa sababu ya shughuli ya ghafla. Martine Shigela, sisi kama wakuu wa mikoa kazi zetu ni za kijeshi. Tunakimbizana kila kona kwa ajili ya kuharakisha maendeleo ya wananchi. Tunavyokimbizana hivyo bila kutulia, nyumbani kama hapajatulia, hatuwezi tukadeliver, hatuwezi tukawafikia wananchi na kusikiliza kero zao na kuzitatua ipasavyo. Kwa hivyo ninapowakilisha wakuu wa mikoa wenzangu, Martin, ninataka nikwambie kwamba tunatambua namna ambavyo Magdalena ndiye hasa aliyekuwa ndiye anka yako hapa nyumbani. Na kwenu watoto Lorenzo na Loveness, tunatambua mzigo mkubwa mlionao moyoni kwa kuondokewa na mama, lakini tunawatakia faraja ya Mungu. Tunajua mpango wa Mungu ndio unaotimia na mtaendelea kumtumainia Mungu na kumwombea Magdalena ili apumzike kwa amani.
Msiba huu kwangu ni mzito, sio mdogo. Naanza maisha ambayo sikuwahi kabisa kuyafikiria katika miaka ya hivi karibuni. Maisha magumu, tuombeeni. Maisha magumu sana.